Majeshi ya Pi, majeshi ya Pi, shalom. Kwanza ni mshukuru huyu aliyetuma hicho kijarida cha PDF ili watu waanze mazoezi hatua kwa hatua. Ule wakati niliyowahi sema utafika wenyewe wa kuanza kulazimika kujua mambo ya cryptocurrency, mambo ya kutredi, mambo yote yahusianayo na sarafu fiche. Mapema nyuma, wakati ulikuwa bado hata ungeongea hapa eleweki, lakini sasa panavutia kujua, panalazimisha akili ijue jambo fulani ambalo sio siku zote utaegemea wenzio. Na mwalimu huyu anafaa, amefanya kazi nzuri. Na huyu wa pili hapa chini ndiye huyo huyo aliyetoa voice note kuonyesha kuwa anayo huduma, anaweza kakusaidia. Hii ni njia ya shortcut. Mara nyingi mambo ya mitandaoni, kama mkimkuta mtu ambaye at least inasaidia kumrushia pesa na wanunulia na warushia, mtu anayeaminika, inakuwa ni nafuu kwa wengi kufikia suluhu ambayo si wote wataingia wenyewe kujichezea huko wakatoka. Wito wangu, tulipofikia ni pazuri sana. Kama tulivyojifunza Pi, tuanze kujifunza na mchezo huu. Huu ndio mchezo wa kutuunganisha na wallet zingine. Kabla ya hapo zilifungwa, ukuta ule wa moto ulipotoka zimefunguliwa. Tayari tuko kucheza na mfuko mwingine wa nje, yani pochi ya nje, alafu pochi ya ndani inadaka. Kwa namna hiyo hiyo tutasafiri mpaka baadaye, kila mtu atakuwa mwelewa. Kwa sasa hivi usione kama ni viguma vieleweki, tunza hii PDF, utaipitia tena. Mlio na kompyuta, fungulia kwenye kompyuta. Unapofanya kazi hii unaangalia hapa na minya hapa, unaangalia. Mlio na simu tu, tumia simu mbili. Unafungua huku huku, unakoroga, unaminya. Walio na simu moja una minimize. Ukishamaliza kucheza huku unafungua huku, una minimize. Usifute, itakurudisha nyuma kuanza moja. Jifunze kuminimize simu yako. Hii ni hatua nzuri. Hili ni la kwanza la kuwashukuru. La pili, nimewatumia ujumbe mkutano uliokuwa unaendelea. Na mkutano huu unaoendelea una mambo mengi. Kimoja, nina kipindi huko redioni, niko Arusha bado. Hivi kabla sijaenda redioni, nina ujumbe huu mfupi. Kwa kuwa mkutano nilikuwa naendelea kuusikiliza na mpaka sasa naondoka kwenda studio kwa mambo yangu ya tiba. Kauli ya Doris Yin na kauli ya yule mwingine wa kwanza ambaye nilimsikiliza kabla hata sijawarushia klipu, mtakuwa hamjamsikiliza ila waliotangulia wenyewe. Ujumbe wa core team katika jumbe zote watakazotupa kuanzia tarehe 14, kuna ujumbe unaosisitizwa tuliokuwa nao huko nyuma kabla, ambao namshukuru na huyu aliyetoa kijarida hiki cha jinsi ya kununua Pi kwenye exchange, na yeye ameonya tena kwa maandishi mekundu, usiuze Pi zako. Mchezo unaoendelea tuukubali, tuufanyie kazi. Mwanapayonia yeyote, change hata senti ndogo, nunua Pi, leta huku. Tabia hii ni mchezo uliolazimishwa, si kwa ridhaa ya core team. Hii imetokea out of their wish. Hawakutaka hilo, ila shinikizo la kimataifa. Tabia ile ile walioizoea wa mataifa ni jinsi ni Bitcoin ilivyoanza kuuzwa. Bitcoin iliuzwa, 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 baadaye ikaadimika.
Na Pi kwa mchezo uliopo iko ovyo ovyo bei, ovyo ovyo bei, ni mbinu nyingine ya kutaka wale ambao hawakuchimba na wao wawe na Pi. Kiliwauma wengine kwamba kama wao watanyanyaswa na Pi, mbona masikini wengi Afrika ndio wamiliki wa Pi? Haiwezekani. Weka kwenye exchange, alafu kwenye exchange watu wanunue. Kwa nini? Wanajua Waafrika hawana hela za kununua holela, ila uzunguni wanazo hela, ndio maana walishinikiza. Halafu wakasema kwa jinsi ilivyo na total supply, na tukiangalia market cap, tukiangalia mzunguko wa 24 hours, hii lazima iuzwe hivi, makusudi tu. Sasa hayo makusudi ni fursa ya wao kununua na sisi kujiongezea. Walitamani wanyonye zote Afrika, haiwezekani. Anayeiokoa Afrika sasa hivi ni core team. Kitendo cha core team kukataa kwamba msiuze, kuna siri kubwa ndani yake, msije mkaipuuzia. Leo wameongeza mkazo. Mkazo huo upo siku zote, lakini umeongezwa zaidi zaidi, kwamba mtu yeyote atakaye uzauza Pi zake, akaunti yake wataifrizi. Naona mvumilie, kuna mgonjwa wa akili mmoja huko nje anaendesha pikipiki yake kama mwehu, naona amepita. Arusha mnaijua ina vurugu, niko chini, niko ndani tena ghorofani, lakini wenda wazimu huko bado wananifikia huku juu. Kwa hiyo tunaendelea. Kuiuza Pi ni kuiuza akaunti yako. Kuiuza Pi yako ni kuiuza akaunti yako. Nataka hili mlielewe. Kauli waliosisitiza hawa ma GCV ambassadors, watafute popote wa kusaidia, hata ushauri binafsi. Kama umeshauza Pi, wewe pioneer. Nafasi ya wenye hasira iliyopita hapo nyuma imepita. Kinachoendelea sasa hivi ni kukokotoa Pi zote zilizomwagwa kule nje zirudi huku kwenye waleti zetu. Ujumbe huu tutausikia zaidi tunakokwenda. Ngoja wafungulie madirisha ya matangazo ya mfumo wa Pi tarehe 14. Nafikiri kuna kuenjoy mengi na makatazo mengi na makamio mengi. Tukutane kesho. Muwe na siku njema na wapenda wote. Wacha niwahi redioni kwa ajili ya wagonjwa wangu na mambo ya afya na elimu mbalimbali za mimea. Nifuatilie saa 1:20. Leo niko Sunrise Radio mlioko Arusha. Baada ya mipira naanza.